Leo tutaenda kujifunza silabi mwambatano. Silabi mwambatano kama ifuatavyo. Ya kwanza tutaenda kusoma bwa. Bwa, halafu bwe, halafu bwi, halafu bwo, halafu bwo. Bwa, bwe, bwi, bwo, bu. Bwa, bwe, bwi, bwo, bu. Halafu dua. Dua, dwe, dwi, duo, du. Tutakwenda kusoma fwa, fwa, fwe, fwi, fuo, fu. Okay? Bwa, bwe, bwi, bwo, bu. Dwa, dwe, dwi, duo, du. Dwa, dwe, dwi, duo, du. Dwa, dwe, dwi, duo, du. Fwa, fwe, fwi, fuo, fu. Fwa, fwe, fwi, fuo, fu. Kupitia silabi hizi mwambatano zenye kuundwa na b na wa na bwa. Kwa nini inaitwa dua? Kwa sababu ya wa. Kwa sababu ya nini? Ya wa. Bwa kwa sababu ya wa, na fua kwa sababu ya nini? Ya wa. Okay? Kwa maana hiyo sasa tunaweza kupata maneno kupitia hizi herufi. Mfano bweni. Mfano bweni. Bweni. Haya ni maneno ambayo tunaweza kupata kutokana na nini? Na bwa. Tunapata bweni. Tunaweza kupata neno lingine bwawa. Bwa wa. Kwa maana hiyo sasa unapojifunza kusoma na kuandika, kuna silabi miambatano tofauti tofauti ambayo inatakiwa ujue ili uweze kusoma bila kubabaika. Okay? Mfano, bweni ni nini? Bweni ni sehemu ambayo wanafunzi wanalala. Hebu itazame picha hii. Hili ni bweni la wanafunzi. Na bwawa ni nini? Bwawa ni sehemu ambapo maji yamekusanyika. Ni eneo kubwa ambalo maji yamekusanyika. Tazama mfano wa bwawa. Huu ni mfano wa bwawa. Hili linalopatikana kwenye picha ni bwawa. Okay? Basi usikose kusubscribe hii channel kama utaona hii video imekufaa, ili uweze kukutana na video zingine au taarifa ya video zinazofuata. Asante sana. Kwa majina naitwa Paul Mgaya, nikushukuru kwa kuangalia video hii. Asante.